Ukipenda kipindi kinajulikana kama Rada ni Yesu, kiletwa kwako nami mtangazaji wako bomba, najulikana kama Rafftone Mr. Igi Igi mwenyewe. Na leo nimepata hapa, kuna jamaa anakaa kama jamaa wa Arsenali. Watu wa Manchester wanalia chooni, lakini sasa tutafanya vipi bwana?
Ndio.
Na tunasema karibu sana kwenye kipindi cha Rada ni Yesu, KBC Radio Taifa, hapa Sauti ya Mkenya. Tunapatikana kwenye mita bendi 92.9 hapa Nairobi.
Ndio.
Na mimi nasema asante sana kwa kuja kwenye section ya mistari. Tuambie majina na ujitambulishe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Prince Clyde ama Ilagosa Junior.
Amen.
Yes, mimi ni kijana wa kutoka Western ila ni mkazi wa Nairobi.
Naam. Unakaa wapi Nairobi?
Nakaa Ongata Rongai.
Asante sana.
Ndio.
Ukiniambia wewe ni Ilagosa Junior, tunamjua rafiki yetu marehemu. Kivipi ukapata kuadapt jina yake?
Ilagosa Junior, Ilagosa amenilea mimi.
Naam.
Na hata akifariki amefariki kwa mikono yangu mimi.
Naam.
Na mimi ndio nimekuwa nikisema nikiongea sana kuhusu kifo cha Ilagosa.
Naam, naam.
So mimi ndio Ilagosa Junior kwa sasa.
Amen, amen.
Ndio.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na unajua alikuwa anafanya kazi nzuri sana katika Injili, na tunatumai ya kwamba jinsi ilivyokuwa Elijah akamwachia kitambaa Elisha, pengine tunamwangalia Elisha hapo.
Ndio huyu sasa hapa.
Asante. Pengine tuambie changamoto umepitia sana katika ulingo wa muziki ni zipi?
Changamoto nimepitia zimekuwa ni mingi. Kidogo mwanzo ni kufanya mziki. Recording, nimerekodi mziki hakuna mahali inaenda. Kwa sababu nilikuwa nafanya mziki ambao ni wa pesa kidogo kwa kulingana na kipato.
Naam. Naam.
So nikizungumzia tu kipato ndio ilikuwa ni shida kwa music.
Naam.
Nimekuja kusonga tu kuanza kung'ang'ana na kusonga wakati Ilagosa amenibeba mimi.
Naam.
Ndio nikaanza kusonga sasa.
Pengine ningekuuliza kama Ilagosa Junior, utaweza ukasema nini kuhusu vipindi re? Watu wanasema siku hizi nyimbo za gospel kabla itoke, pengine upate Papa Tomaso mswage ngumi. Kijana.
Unajua kwa saizi watu wanafanya kiki, inaitwa kiki.
Naam.
Yeah, yani ana create attention before atoe wimbo.
Naam.
Ndiposa watu wakuwa wanajua huyu jamaa kweli kabisa ukiangalia kama vile Eric Omondi.
Naam.
Anafanya kisanga, anafanya kisanga, anatembea na kagari fulani mtaani, kumbe anatafuta ile fame. Na ndio hivyo ndio vile wasanii wanafanya kwa sasa hivi.
Na saizi unaona ni sawa vijana wa gospel kufanya kiki kabla ya kutoa wimbo yake Yesu Kristo sijui?
Kwa upande wangu, unajua wimbo ambao ni umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kabisa, umeutoa, huo wimbo utasonga tu.
Naam. Naam. Naam.
Hata bila kiki utasonga. Ila kwa sasa tunaona ni biashara.
Msikilizaji wangu, kijana wake Ilagosa anasema kama wimbo imezaliwa kutoka kwa Heaven's Gate yake Yesu Kristo, anasema the anointing is sufficient. Na mimi nakubaliana naye kwa sababu tuliona pale kwenye Old Testament Elijah aliita wale maprophets wa alikuwa anaitwa Queen Jezebel na King Ahab, wakafanya kiki kwa siku mzima, wakajikata mpaka, lakini alipokuja Elijah saa 9 hapo akaitisha moto na ikashuka.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa Yesu hakuna kiki.
Hakuna kiki kwa Yesu.
Asante. Pengine tujue, tulikuwa tunasema asante kwa kuja studioni. Unapatikana wapi kwenye YouTube ndio angalau wimbo watu wapate kuzitazama?
Okay, mimi YouTube naitwa Prince Clyde.
Aha. Hebu ispell ndio watu wasiende kwa
Prince ni P, yaani Prince ni ya mfalme.
Naam.
P R I C E. Alafu Clyde ni C L Y D E. Hiyo ndio majina yangu pale YouTube.
Kuna nyimbo kama zipi pale? Pengine watu.
Pale kuna Tawala, kuna Ndikuluchendo, kuna Uliniguza.
Ehe.
Yeah, niko na wimbo unasema unastahili.
Naam.
Verse yake inaenda hivi.
Natamani nikucheze kama Daudi alivyokuchezea nguo zikamuanguka. Natamani nikuimbie pamoja na malaika na watakatifu wako, nitumie kama chombo chako, nilihubiri neno lako. Acha sala zangu kwako zikawe manukato miguuni pako, chombo chako nilihubiri neno lako. Acha sala zangu kwako zikawe manukato miguuni pako.
Unastahili, unastahili, unastahili sifa za moyo wangu.
Huyo ni Prince Clyde anatoa zile.
Sentiments nzito nzito zina glide na zina glide mpaka kwenye roho, na zina slide pale kwenye roho yako.
Na zina slide.
Mimi nakwambia ni kulonzero, ni kukaskushu na ni kudiala hapa.
Yeah.
Mimi nasema ni asanti sana kuja kwenye kipindi cha Rada ni Yesu.
Nashukuru.
Na mimi ningependa kusema hapa hatulipishi chochote. Ukiwa na wengine pia unataka waje kwenye kipindi walete.
Yeah.
Social media unapatikana wapi kabla uondoke?
Social media, Facebook ninaitwa Prince Clyde ama Clyde Sirikwa. Page ni Prince Clyde. Kwa Facebook tu yenyewe naitwa Clyde Sirikwa. YouTube ninaitwa Prince Clyde. Instagram ni Prince Clyde. Ukikuja TikTok naitwa Prince Clyde Ilagosa Junior. So Ilagosa Junior ndio ina run sana kwa TikTok.
Siongezei lolote, nasema asante sana Prince Clyde.
Ndio.
Till we see you again.
Thank you so much. Be blessed, man.
Msikilizaji.